Na jumla ya wasichana waliokatisha masomo wakiwa 50 kwa sababu ya ujauzito na kuolewa wakiwa na umri mdogo kutoka katika halmashauri za Butiama na Musoma vijijini mkoani Mara wamepewa mikopo ya shilingi milioni 5 za Kitanzania ili kuweza kukuza mitaji ya biashara zao chini ya mpango wa Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania, yani UMATI, kwa ajili ya kuwasaidia kujikwamua kiuchumi na hivyo kuondokana na hali duni ya maisha kwenye familia.
Wakipokea msaada wa fedha hizo, wamesema matarajio yao ni kuona kwamba wanaweza kujiajiri wenyewe na kufanya shughuli mbalimbali ili kujiongezea kipato kitakachowasaidia kuendesha maisha yao baada ya kushindwa kutimiza ndoto zao kielimu kutokana na kupatiwa mimba wakiwa masomoni na hata ndoa za utotoni.
Kwangu mimi itaninufaisha kwa sababu na kamgawa ambako naendeleza. Kwa kuna sehemu fulani ni mtaji nilikuwa makona bei 100,000 nikiipata nitaenda kuongezea.
Kwa hiyo 100,000 tuliyopokea kila mmoja, inatakiwa tuna tufanye biashara, tujishughulishe ili kusudi tuwe na uhakika wa maisha yetu pamoja na kusaidia watoto ambao tulionao.
Nafanya biashara ni mchuuzi wa dagaa. Mimi hiyo nikishaipata naenda nawekeza kwenye mtaji wangu.
Naye meneja UMATI kanda ya Ziwa Bwana Nyagwegwe Wango amewataka wasichana hao kuzitumia fedha hizo kwa malengo yaliyokusudiwa ili kuendeleza biashara zao na hivyo kujikwamua kiuchumi na hata kuziendeleza familia zao.
Kama sisi tunajua kwamba tumetoka katika mazingira gani, una nafasi ya kufanya kitu kikubwa kupitia hii hela ndogo ambayo mtu amekupa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wametamani sana waweze kupata hii fursa, hawakuweza. Ni kuombe, angalia fursa ambayo itakusaidia kuzalisha hela. Leo isiende kuwa kwamba nimepata mtaji huu, iende kuwa ndio siku ambayo leo naenda kutafuta mtoto mwingine. Ipo siku nitakuja kuwaona, kuona je, hizi fedha zimewasaidia na je, hawa watoto wetu wana afya gani?
Kana mtoto wa kike kuhusishwa katika umri mdogo, kupata mimba katika umri mdogo inamnyima haki yake ya kupata elimu. Kwa awamu ya kwanza tumeamua kuwasaidia wasichana wapatao 50 kutoka kata tano kwa kuwapatia kiasi cha shilingi milioni 5. Kila mtu katika kila kikundi atapata shilingi 100,000 moja itakayomwezesha kuendesha biashara ndogo ndogo.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Mara.